Ambapo shilingi 5,000 ni kwa ajili ya kuwezeshana na shilingi 2,000 kwa ajili ya uendelezaji wa mfuko wa kikundi.
Ni fursa kubwa ambayo umeipata, lakini haya yote yanatokana na mapenzi ya Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya serikali hii ya awamu ya sita anayoiongoza. Kwa kweli pigeni makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini hiyo haitoshi ndugu wananchi, haya yote yanaendelea kuwepo kutokana na viongozi mahiri ndani ya wilaya hii, lakini kutokana na viongozi mahiri wa halmashauri ya wilaya hii ya Chemba. Naomba pigeni makofi mengi sana viongozi wetu. Kwa kweli hii ndio faraja ya Mwenge wa Uhuru. Tukisema Mwenge huu wa Uhuru unaonyesha matumaini mahali ambapo hakuna matumaini. Tukisema Mwenge huu wa Uhuru unamulika ndani na nje ya mipaka yetu, tunakuwa tunamaanisha ndugu wananchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli vijana wa UVIBOKI imepata bahati kubwa. Mimi nina mambo matatu kwenu. Jambo la kwanza, hizi rasilimali ambazo umepatiwa kwa fedha nyingi ambazo zinatokana na fedha hizo kwa makusanyo ya wananchi wa eneo hili, kwa makusanyo ya wananchi wa maeneo mbalimbali, na ndio maana serikali ya awamu ya sita ikaamua kutoa fedha za 10% kupitia halmashauri ili vijana muweze kupata manufaa ndani ya wilaya ya Chemba. Kwa kweli vijana wa UVIBOKI imepata bahati kubwa, tunzeni vifaa ambavyo mlivyokuwa navyo. Jambo jingine la pili, niwaombe sana vijana wapo wengi ndani ya halmashauri hii, na nyinyi mmekuwa wa kwanza kupatiwa fursa hiyo. Niwaombe sana na vijana wengine ambao wanaohitaji kuweza kujiwezesha kiuchumi waweze kutumia fursa mbalimbali. Ndugu vijana wenzangu na ndugu wananchi, fedha hizi za halmashauri za 10% ambazo zinatolewa, fedha hizi hazitolewi kwa mtu mmoja mmoja. Fedha hizi zinatoka mkiwa mmejikusanya kikundi, na kikundi hicho mkienda halmashauri mkapata taratibu na nyinyi mkaweza kuwezeshwa kama vijana wetu wa UVIBOKI. Naomba mpigeni makofi mengi sana. Jambo la tatu kwa vijana wa UVIBOKI ambao leo hii tumekuja kujionea mradi wenu huu wa bodaboda, niwaombe sana, hakikisheni mnatunza mlionayo, lakini hakikisheni mnalinda amani katika maeneo yenu. Nyinyi mtakuwa ni mnawasafirisha watu wa aina mbalimbali. Hakikisheni mnawasafirisha ni watu ambao wako kiusalama, lakini vile vile na nyinyi muangalie usalama wenu wakati wa kuchukua abiria hao. Niwaombe sana, uwe ni wazalendo, uwe ni watiifu na taifa hili, tusije tukasikia kwa bodaboda fulani wa UVIBOKI amepakia mtu akafika njiani akampora ama akamuua. Niwaombe sana mujiepushe na vitendo hivyo. Hayo ni mambo matatu Mwenge wenu wa Uhuru umekuja nao kama nyinyi vijana ambao mmejitoa kizalendo na kufuata maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan.